Nikukaribishe kwenye darasa la siri ya Biblia, lakini pia na siri za utajiri wa kimungu. Na leo tumepata neema, Bwana wetu Yesu ametupa neema ya kufundwa juu ya jambo hili. Tunaenda kuangalia kwamba unapoona vita inatokea au unapoona vita inataka kukuua au kukuangusha, utumie silaha gani? Leo tumeandaa silaha 10 utakazoweza kuzitumia kimwili na kiroho na ili uweze kupata matokeo. Safari ya maisha ya watu wengi leo wanapitia changamoto ni kwa sababu hawajajua wafanyeje vita inapokuja. Ukisoma Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Yeremia 1:19 anakuambia kwamba watapambana lakini hawatoshinda, watashindana lakini hawatoshinda. Kwa hiyo kwenye safari ya maisha, jua kuna wakati utakuwa na vita, watu watapambana na wewe, watu watataka kukuangusha, watu watataka kukuumiza, watu watataka kukutesa. Lakini utumie vita gani? I mean, vita hiyo uishinde kwa kutumia mbinu gani? Cha kwanza, tumia jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba jina la Yesu ndo jina limepewa mamlaka juu ya falme, juu ya kitu chochote cha mbinguni, duniani, hata na chini ya dunia. Kwa jina la Yesu ukilitumia utaangusha kila ngome. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Luka 10 mstari wa 19 nakwambia ametupa mamlaka, ni kupitia jina la Yesu tuweze kukanyaga nyoka na nge na nguvu zile za mwovu Ibilisi. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari wa 17 anakwambia Mungu amekupa mamlaka ya kukemea pepo, kuangusha giza, kuponya wagonjwa, kunena kwa lugha mpya, lakini hata ukila kitu cha kufisha usiweze kupata madhara. Kwa hiyo jina la Yesu lina nguvu. Cha pili, tumia damu ya Yesu. Kumwagika damu ya Yesu msalabani ilikuja kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo ukombozi wa dhambi zetu usingekuwepo kama damu ya Yesu isingemwagika msalabani. Ndio maana alitobolewa ubavu na damu ilipomwagika imechangamana na maji, na maana ni neema isiyo ya kawaida iliyokuja kututakasa na kutufanyia ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unapoamini damu ya Yesu, maisha yako yanaanza kubadilika. Cha tatu, tumia msalaba wa Yesu. Msalaba ndo umetuondolea dhambi. Msalaba, kwa njia hiyo hiyo ya msalaba ndo tumeweza kufisha kila kiungo na kila chochote kinachojitenga na elimu ya Kristo na kutaka kututengeneza ili tuzidi kufa na kufufuka naye. Kila mwanadamu yeyote anayemkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, ina maana amekufa na kufufuka na Yesu na amekaa kwenye mkono wa kuume wa Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Leo nataka nikwambie, anza kutumia msalaba wa Yesu ili kubadili hatima ya maisha yako. Lakini kitu cha nne ni imani. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 4:6-10 mpaka 20, anakwambia siku zote imani ni ngao inayotukinga. Lakini pia ukisoma Waebrania 11:1 inakwambia imani kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lazima ujifunze kutembea na ngao ya imani ili uweze kufanikiwa hapa duniani. Lakini kitu cha tano, lazima utembee na upanga wa neno la Mungu. Upanga wa neno la Mungu. Watu wengi duniani hatusomi neno, hatuna muda na neno na hatufuatilii neno na mafundisho ya kimungu. Kumbuka shetani alishindwa na Yesu kupitia neno. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya tano, I mean sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kwa hiyo neno la Mungu lina mamlaka kwenye ulimwengu wa roho wa kuangusha ngome. Unapotaja neno ukalisimamia, ukalitafakari, ukaliishi, usiteteleke, ina maana unatengeneza imani, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia maneno ya Kristo. Maneno ya Kristo yanapatikana kwenye maandiko matakatifu. Lakini sita, diriri ya haki. Tembea na haki kifuani mwako. Ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18, anakuambia wazi wazi kwamba diriri ya haki kifuani mwako. Unapotembea na diriri ya haki, ina maana ni mtu unayetenda haki, haufanyi mambo yanayowaumiza wengine, haufanyi mambo yanayowadhulumu watu wengine, uko tayari kutenda haki katika mawazo, katika maneno, katika matendo. Lakini kitu cha saba Ni chepeo ya wokovu. Tembea na wokovu. Wokovu ni ile hali ya kufanyiwa ondoleo la dhambi. Wokovu ni ile hali ya kuhuishwa kutoka kwenye maisha ya dhambi yasiyofaa kuanza kutembea katika utukufu wa Yesu Kristo. Ni kipengele cha kutoka kwenye kuwa mtu wa kawaida wa dunia na kuokolewa na kuanza kutembea na utukufu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo ukombozi ulitokea msalabani pale alipokuwa tayari kutoa maisha yake Bwana wetu Yesu kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zetu na kutuondoa kwenye njia zisizofaa. Lakini cha nane, lazima uwe tayari kutembea na tabia chanya. Tabia chanya zisizo za dhambi zitakufanikisha. Watu wengi leo wanaumia, wanateseka, wamekosa mwelekeo, hawafanikiwi kwa sababu ya maisha ya dhambi. Leo anza kufanya kuwa na maisha chanya, kutengeneza tabia chanya, kustawi katika uchanya. Kwa kila unachokifanya, ukikwepa zinaa, ukikwepa uchawi, ulaghai, kusoma nyota, kufuatilia vitu vya ovyo, kuangalia, kupiga punyeto, kusagana, ukiacha mambo yote ya tabia chafu hapa duniani, Mungu ataanza kujitukuza kupitia mwili wako. Kumbuka kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 18 mpaka 20, Mungu anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumtukuze Mungu kupitia miili yetu. Kwa hiyo tunapoondokana na tabia chanya, tunakuwa na possibility ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini kitu cha tisa ni ujasiri na kutoogopa. Ukisoma kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 8, anakuambia Joshua, usiogope na wala usiteteleke, maana mimi ni pamoja nawe. Lakini pia anatusisitizia kwamba tuishi maisha ya kutoogopa kwa sababu yeye ndo mlinzi wetu na halali hasinzii. Lakini pia ili tufanikiwe lazima tuwe tayari kutoogopa, na kwa sababu Mungu yeye ni Mungu anayetupenda. Lakini pia kwenye maisha na safari ya maisha hapa duniani, kusoma kitabu cha Kutoka 23:23 mpaka 28, anakuambia tusiogope kwa sababu ataagiza malaika wake watangulie mbele yetu ili watufikishe mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani, Myebusi na wote awakatilie mbali. Lakini kitu cha 10 na cha mwisho ni maono na ndoto. Lazima tufike ile level kwenye maisha yetu, tutembee na maono, tutembee na ndoto. Kwa nini nakwambia hivyo? Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema ananena na sisi kupitia ndoto na maono, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Kwa hiyo Mungu anakuwa anatamani atufundishe, atuokoe, atutenge na maovu, atuondoe shimoni, aharibu kila nguvu za giza. Lakini wengi kwa sababu tunatembea bila misingi yake, ndio maana tunatetereka. Lakini maono, Methali inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maono. Kwa hiyo tutafute maarifa, tutafute maono, tutembee na uhakika, na kwa uhakika maisha yetu yatakuwa ya thamani. Leo jifunze kutafuta maarifa ya kimungu. Leo jifunze kuwa mtu mwenye maono. Jifunze kutembea na kuamini ndoto ambazo Mungu anakuonesha na kuzifanyia kazi. Watu wengi duniani leo wanaishi maisha nusu, wamekata tamaa, hawafai kwa sababu hawajui siri na misingi ya utukufu wa Mungu. Leo unaweza kushinda vita yoyote. Leo unatembea na silaha hizi. Ukitembea na silaha hizi, mimi nakupa uhakika utaanza kuona matokeo makubwa ndani ya muda mfupi. Maisha yako hapa duniani unahitaji maarifa ya kimungu, unahitaji kutembea na uhakika wa kimungu, unahitaji kutembea na ushindi na neno lake. I love you so much. Usiache kutafuta vitabu vyetu, lakini pia na ushauri. Watu wengi wanaotufuatilia, wanaosoma vitabu vyetu, maisha yao yamebadilika na wamekuwa nyota hapa duniani. Wewe unasubiri nini rafiki yangu? Maisha yako usikubali yateteleke, na wakati Mungu ameshawaza, ameshakuwazia mema na anakuwazia mema maisha yako yote.